Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
PTVTanzania.
Mimi nitapokea maswali 10 kama alivyosema kiongozi hapa, lakini ningependa yahusiane na event yenyewe, kwa sababu lengo ni kujenga na kuhamasisha watu waweze kuja kuenjoy na pia kusupport, kufanya usafi, kwa sababu hii ni kampeni yetu ya Mheshimiwa Amos Makalla. Sio tu tunafanya kwa sababu ni mkuu wa mkoa, hapana. Tunafanya kwa sababu Amos Makalla ameonyesha kwamba anajali watu wake wa mkoa wake, wa kuhamasisha kwamba usafi ni kitu cha msingi na usafi huo unaweka mbali maradhi. Kwa hivyo ndio maana tumeona ni imekuwa rahisi sana kufanya hili jambo, kwa sababu ni jambo la kijamii na ni jambo ambalo tunalifanya kila siku. Maintenance yetu ndio itakuwa ni unaishi katika maisha yenye, katika maisha ambayo unakaa unajiepusha na maradhi. Ukifanya usafi utakuwa uko mbali na maradhi. Naam, naomba ningepokea maswali kutoka kwenu kama kuna maswali. Zungumza, sema kwa sauti. Harmonize ni balozi mwenzangu. Kama atapata nafasi kiukweli anaweza akaja, lakini pia yeye mwenyewe alifanya. Unajua ukiwa balozi, tumeteuliwa mabalozi, ila Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa Harmonize anafanya huko, mimi nafanya huku, nahamasisha wenzangu huku, naye atahamasisha wenzake huko, lakini vile vile akijisikia kuja anakaribishwa, sababu sisi wote ni mabalozi wa usafi at the end of the day. Yes. Swali lingine, mimi ni shabiki wa Yanga, hilo halifichiki. Yaani ukiniuliza chochote mimi nasema hapa ni katika huo upande yani. Yeah. Ukitaka kuja katika Champions League, mimi ni Liverpool kindakindaki. Alafu hata unitishi na siogopi kusema, sababu mpira huo unadunda.
Kesho utakuja umetwanga jezi ya wananchi.
Zote mbili. Zote mbili, Yanga na Liverpool. Naanza na Yanga afu usiku tunaangalia mechi hapa hapa Liverpool. DStv tunao. DStv tunao. Tuko na DStv ambao wataonesha hii mechi na screen kesho zitafungwa hapa kubwa. Leo tumeogopa kwa sababu hali ya hewa kama ilikuwa inatustua stua kidogo hivi. Lakini kesho zinafungwa screen hapa, watu wanaangalia mpira hapa hapa. Mchana vile vile tuko na Azam pia wataangalia watu mechi ya Simba na Yanga. Yes boss. Huyu hapa. Kwa maono hayo unataka niseme mimi hayo sina. Kwa kitu gani naona kesho? Mimi siwezi kuona kesho. Ila naamini timu yangu ya Yanga za msimu huu imecheza vizuri sana. Sina maana kwamba Simba ni mbovu. Lakini hata kungekuwa na ubora vipi wa timu pinzani, mpira unakuwaga ule ule tu. Au utaona labda Simba tutamuonea sana, hata kama tuko vizuri sana. I believe upinzani unatia nguvu ya ziada. Kuna spirit iko pale. Umeelewa? Yaani ni lazima kutakuwa na upinzani kama ilivyokuwa siku zote. Ila I'm sure na uhakika, lakini asilimia 60 hivi tu 70 tunawafunga kesho Simba. Atoki Simba Mwanza huko. Swali zuri sana boss wangu. Yes. Tuliitisha press conference, lakini sasa tulikuwa tumeenda mkoani mara mwaka jana Iringa. Lakini this year inafanyika hapa hapa Dar es Salaam mwezi wa 6. Nishaanza kupost, nadhani nimeona nimeanza kutease. Kwa hivyo itafanyika hapa hapa na tutafanya press conference ya kulaunch jezi ambazo zitakuwa ni za mashabiki, watu wanaweza kuvaa jezi, kununua jezi mapema, lakini vile vile kuna jezi ambayo tutaichezea vile vile watu wataweza kuiona pale tutailaunch. Hilo swala lipo na Samatta atakuwepo. Safari hii hatoki tena. Umeelewa? Alinifunga mara mbili. Mimi nimemfunga mara ngapi? Mara moja, afu nikatoa draw mara moja. Si ndio? Sasa mimi nampiga tena safari hii.
Pengine kwetu hatuna corona, labda kwao ipo, ila tutajitahidi kuifanya hiyo, na kwa sababu ndio target yetu, waje watu wachezaji kutoka nje, kwa sababu pia nao wana support, kwa sababu sisi kampeni yetu ya Samakiwa Foundation ni kusaidia, na unajua charity kufanya ni jambo la kujitolea, jambo zuri la kusaidia watu. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza kwenda kukifanikisha, hiyo haina shida. Ila vile vile kulikuwa kuna mchezaji kutoka Kongo anacheza ligi ya Marekani, alicheza katika timu ya Samatta msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia katika wachezaji ambao wanatoka nje, huyu alikuwepo. Kwa hiyo safari hii tutajitahidi na tumeshafanya huo mpango wa kuleta wachezaji kutoka nje. I believe Samatta atakuja na watu wake. Ila mimi nitaleta msanii. Siwezi kukubali. Naam boss. Haya, mratibu. Ili swali lake huyu.
Usafi tunaanzia hapa, hapa ndo starting point. Tunaanzia hapa Sigara kuelekea Segerea, wengine wataelekea Bima.
Yaani tunajigawa.
Tunajigawa.
Yeah, okay. Nashukuru sana kwa uwepo wenu. Lakini vile vile ningependa kuwashukuru wadhamini wetu waliojitokeza. Nimewapost katika ile poster, post ambayo nilipost. Wote wameona umuhimu sana wa usafi, ndio maana umeona watajumuika na sisi kesho. Kuna kampuni za ulinzi, kuna K4 Security, wako wengi watu wa ulinzi wanatangaza biashara zao kwa kupitia hii. Kwa hiyo ndio maana nimeona fursa ili makampuni mengine yaweze kuingia ndani na kutangaza biashara zao. Sio tu wanatusupport kutokana na usafi ni jambo la muhimu, lakini ni fursa ya kutangaza biashara zao kupitia hii kampeni ya usafi. Hili jambo ni endelevu, halijaishia hapa. Naomba muambie watu kwamba kila baada ya miezi miwili tutashifti sehemu nyingine, kwa sababu kama tunasafisha leo jiji, obviously in a week litakuwa tayari lishafanyaje, lishachafuka. Mimi na encourage watu tuwe mabalozi kama wao wenyewe, wao tu wawe mabalozi wa mwingine. Kuwa balozi wa sehemu yako, kuwa balozi wa mtu mwingine. Ukimwona mtu anachafua jiji, mwambie sio vizuri, na ni jambo la aibu kuonekana kwamba ni sehemu yako chafu. Kwa hivyo unapokuta uchafu, utauchukua na kuhifadhi. Makampuni mengi ambayo tumefanya nao kazi katika hii kampeni wametuzawadia vifaa vya usafi. Kwa hivyo tutaviweka Tabata nzima. Tumepata vingi sana, tunawashukuru sana. Tumepata vifaa vingi sana ambavyo tutavitoa kesho siku ya event. Na kila mtu anakaribishwa, sio tu wakazi wa Tabata, lakini wakazi wa maeneo mbalimbali wanakaribishwa Tabata kwa sababu Tabata iko ndani ya Dar es Salaam. Umeelewa? Na vile vile Tabata sasa hivi ndio inaonekana ni sehemu ya kula bata. Kiukweli nafurahishwa sana. Tuko na wadau hapa. Kama kuna mawili matatu mtagusia afu mtanirudishia mimi mwenyewe kiongozi, lakini kiukweli mimi hili jambo nimelichukua kwa maono makubwa sana, ndio maana umeona watu walioguswa na hili jambo kama Small Planet wamenishika mkono, wakasema lazima hali lifanyike na hii Tabata ni yetu. Umeelewa? Kuna Tabata Hoteli pia, wao pia wametoa vifaa. Wametoa vifaa ambavyo vitawezesha watu kufanya usafi kesho.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
PTVTANZANIA